Naendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa Jeshi la Ulinzi na Usalama. Wametusaidia kutoka tulikotoka Nduguti nyumbani kwangu mpaka kufika hapa. Wako vizuri kweli kweli. Naomba mwapigie makofi kwanza. Hivi kwa jeshi hili ambalo mmeliona hapa, kuna mtu atazuia uchaguzi mwaka huu? Kuna mtu atazuia uchaguzi mwaka huu? Jeshi limejipanga na liko imara. Nawashukuru sana viongozi wa jeshi la polisi. Ndugu viongozi, naomba nitumie fursa hii ya kipekee sana na kwa heshima kubwa kuwashukuru wananchi wa kata ya Mwanga. Nataka niwaulize jambo moja. Hivi si mmesikia kwamba kuna watu wanasema mwaka huu hakuna uchaguzi? Nataka wananchi wa Mkalama mniambie, uchaguzi utakuwepo hautakuwepo? Uchaguzi utakuwepo hautakuwepo? Kwa sababu mkisema uchaguzi hautakuwepo, kuna mambo kama haya tutashindwa kuyafanya. Amani ya nchi yetu itavurugika. Nataka nijue ni wangapi wanasema kwamba uchaguzi utakuwepo. Fungeni mikono juu. Waandishi chukueni hiyo. Waandishi chukueni hiyo. Pungeni mikono, pungeni mikono. Tunamwambia Samia Suluhu Hassan, uchaguzi upo mama. Uchaguzi upo mama, msichoke, pungeni mkono, rais anawaona. Rais wa nchi hii anawaona kwamba uchaguzi upo na utafanyika kwa amani na hakuna kuzuia uchaguzi. Mwanga! Nawashukuru sana. Mimi ninaamini jambo moja. Katika uchaguzi huu unaokwenda kufanyika mwaka huu, iwe jua iwe mvua, katika mkoa wa Singida Mkalama inakwenda kuongoza kutoa kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu ya kazi kubwa ambayo anaifanya. Nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama amepambana sana. Kwa mimi nawaelewa sana hawa ambao wameamua leo kufanya maamuzi haya. Ninaomba wote ambao mna kadi zenu, nimemwalika kiongozi hapa wa serikali wa Chama cha Mapinduzi. Wewe una uongozi gani? Una uongozi gani? Wewe ni mwenyekiti wa serikali au wa chama? Wa matawi? Ninaomba mkabidhi kadi zenu zote. Na mimi nataka niwaambie, hii ni ishara njema ya kwamba Mkalama mnakwenda kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi binafsi namuunga mkono sana, sitaki kuwaficha, wala huu sio uongo, liko wazi 100%. Na nitawaambia kwa nini, na nimeshawaambia lakini nitasisitiza. Wale wote wenye kadi sogeeni mbele hapa leo mbatizwe. Mama amelalamika, amesema kwamba amepoteza, anaona kwamba yeye anataka mko ngapi? Haya, kadi zenu ziko wapi? Kuna chama gani na chama gani? Na kafu mpo? Njooni basi.
Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Watasoma namba mbele kwa mbele, wajinga wale mbele kwa mbele, wasome namba.
Kuhusiana na wilaya ya Mkalama, jimbo la Mkalama, kura za mkoa huu kuongoza kutoka Mkalama, hili naweza kubeti na mtu yoyote kwenye uchaguzi huu. Mimi nataka niwaambie jambo moja.
Inawezekana mkawa mnalaumu, lakini kumbe kuna namna moja au mbili kero zenu hazifiki mahali husika. Mimi ninajua kero zenu nyingi zilizoko hapa, na ndio maana leo nimekuja hapa nilivyoambiwa kwamba kuna shule ambayo unaenda kufanyia mkutano haina hata maji. Nikauliza maji kupeleka kwenye hiyo shule ni kiasi gani? Nikaambiwa ni milioni 2 na laki 4. Nikasema nawapa milioni 3 na ufundi umalize kazi. Viongozi wangu, wasaidizi wangu, ninaomba mnikabidhi shilingi milioni 3 nikabidhi kwa uongozi wa kata hii. Nataka mpaka wiki moja inayokuja hapa maji yaingia kwenye hii shule.